Hivi mwana wa Adamu kazi hii anaipenda, ina ustaarabu wake, kwa kuwa pia inanyosha viungo, lakini ni hatari pia. Jinsi unavyoona pale mbele ya mkono kuna alama inayokaa kama herufi P. Hiyo sio handle ya kushika, hiyo ni inaitwa brake, emergency brake yani. Hii hutumika wakati msumeno auto unapoenda kwa ile njia ambayo haifai, yani kuna ile ango ambayo jino likiguza huruka juu. Inaporuka ile brake hujifunga yenyewe automatic, nyororo inawacha kuzunguka. Lakini kwa kulegeza sheria ina madhara yake, manake mwanadamu ana madhara sasa hivi, kwa kuwa inaporuka haina lingine ila kupatana na wewe moja kwa moja. Hivi majuzi nimeumia mkono wangu kwa ajili ya kutumia mashini ambayo haina brake. Ndugu zangu, naomba muwe waangalifu sana mnapotumia vifaa ambavyo pia vimewekewa masharti. Unapoambiwa kifaa fulani hakifai kuwa bila kuwa kwa sehemu yake, unahatarisha mwenyewe maisha kwako. Mafundi, madereva wenzangu, tumejipata katika hatari ya kuangamiza maisha au kuwa na majeruhi katika maisha kwa ajili ya kulegeza sheria za kile kifaa. Kifaa sio kama mwanadamu kwamba mtaongea mwelewane. Kifaa kikisema kimefika mwisho, kimefika mwisho, weka kingine. Mwanadamu awatakia nchi yenye manufaa, asali, matunda na maziwa. Wanaisraeli waliahidiwa nchi kama hii. Tumo chini ya Kush, yani Ethiopia. Turejee katika hali zetu na desturi zetu.